Ukweli ni ukweli, ndio huyo. Sakaja, lipa wale watu ambao uko na bills sawa, pending bills ulipe. Umepeana serikali, usiachie rais shida ingine. Lipa bills ya watu ambao wamesupply kwa city council, kwa hiyo city council yenu ama nini, kwa county yako. Usiachie rais shida au chalipa watu. Hiyo ndio naweza sema. Umeshindwa na kazi na hata hatutaki kuona jina yako ati unataka kusimama, sababu yake imeisha. Leo ndio mambo imeisha. MCAs wangekuwa wazuri wangekuwekea impeachment motion saa hiyo ungetolewa. Na mimi sijui kwa nini, sababu baba yuko, baba ndiye alikuokoa. Umeshindwa na kazi, umepeana county government kwa serikali. Ai, maajabu. What a shame. Ai. Umoishio mokeisuri yangu ko. Huyu governor wa Nairobi alikuwa anacheka Mike Sonko. Alipewa kazi akachaguliwa, Wakikuyu wakaamuka asubuhi wakampigia kura. Hao ndio walimpitisha kabisa. Akapewa kazi kama governor wa Nairobi. Ameshindwa kazi. Ametransfer vitu yote kwa serikali. Hii Nairobi inatakanga watu wamekomaa akili. Watu ambao wako na ujuzi ya biashara. People that own big corporations ndio waendeshe biashara ya Nairobi County. Ameshindwa na kazi. Ingekuwa impeachment iletwe saa hii, angefutwa kazi. Amepeana Nairobi County kwa serikali na ni makosa kubwa. Atoshi. Ile tu naweza wasema watu wengine walikopa pesa maroon waka supply vitu tenders nini hawachalipa. Kuna pending bills Sakaja hajalipa. Akipeana rais huko kwa serikali a make sure watu wamelipa. Kuna watu wamechukua loans, wengine wamekufa sababu ya shida mingi, hawachalipwa na Nairobi County, Sakaja hajawalipa. So yeye ametransfer vitu namna hii bila kulipa wananchi. Wananchi wanaumia sana, ground watu wanalia sana. Sakaja hajalipa pending bills, watu wamefanya kazi, wamesupply vitu miaka 3 hawachalipwa. Saa hii amepeana serikali sababu mtoto hatoshi. In the near future, mimi kwa upande yangu Nairobi, New York City tuko na mayor, Chicago City ni mayor, Jersey City ni mayor. Hii Nairobi City inafaa kuwa governed na mayor, si ati ni governor, hapana. Alafu hata tukue na minister mwenye anasimamia Nairobi Metropolitan, asimamie Nairobi yote, kuangalia jiji ya Nairobi. Hii vimtoto ati tunachagua gavana havitoshi, hii ni bure kabisa. Abatari hata Kidero alikuwa anasukuma. Hata Sonko alikuwa vizuri, ni Uhuru tu alikuwa ananyanyasa yeye. Sonko hakukuwa mbaya, naweza kutetea Sonko. Sonko ni kurasmia, Sonko alikuwa ameweka Nairobi namna hii. Kazi mabebi, kazi ma. Tuende kazi. Nataka tu niseme kwa rais yangu Nyamuto. Mimi ni mtu ya rais kabisa. Mnajua miaka mingi napenda rais. Mimi ni mtu ya rais. Na msi mistaken, mimi ni mtu ya rais kabisa Nyamuto kama mama. Lakini wakati makosa iko mimi nasema wazi. Najua mimi ni msema kweli. Rais Nyamuto kama mama. Ukiwa deputy president ukija hapa Marekani, masemeji yangu wa Kikuyu wa Meru walikuwa wanakupenda. Kila mara tunaitananga, "Cosmo, uko wapi?" "Niko DC." "Huyo mwanaume yuko?" "Eh, yuko." "Ako wapi?" "Ritz Carlton Hotel." Ukitaka kumkuta, chukua. Uko wapi? "Niko Utah." Okay, chukua ndege ufike Dulles hapa Washington, ukuje, uko na pesa ya kutosha. Hoteli ni kama 400 500 kulalia, lakini utamkuta asubuhi ako hapa kama 4 week, 4 days, 5 days. Ukiamuka asubuhi utamkuta mnakunywa chai nyinyi wote hapa kwa lobby. Okay. Yeye mwanaume nimelalia hapa Ritz Carlton, oh, na tumekutana, asante sana. Hao ni Wakikuyu. Wengine wanatoka Washington State. Watu wengine hawajui Washington, wanasema nini nakaa Seattle. Seattle is a city na sio city kubwa, ni kama Tacoma. We have a city called Tacoma. Lakini watu wengi wanasema mimi nakaa naenda Seattle. Seattle is a city. Ni Washington State. Wengi Wakikuyu wanatoka huko, wengine wanatoka Texas. Kama Esther musician Muteti alikuwa anapenda Ruto kufa na kupona. Njeri Hinga anatoka huko Michigan, wengine wanatoka Ohio kuja kutafuta Ruto. Yaani walipenda Ruto kama pesa, Wakikuyu sana sana, Wakikuyu na Wameru hapa Marekani, yani walipenda, tulipenda Ruto vile mimi napenda Ruto mpaka saa hii. Saa hii kitu rais anafanya makosa na lazima nimwambie, tuko karibu miaka moja, watoto tumesomesa same age, ni ile wangu wamesoma zaidi. Naambia rais ukweli. Rais Nyabuto kama mimi kama rafiki yako, wamekosea wengi. Sababu namba moja, wale watu hawakupigia kama huyu Charango. Charango alipigia baba kura, hakukupigia kura. Saa hii Charango akiamuka ana brush meno State House. Breakfast anakula, lunch anakula, jioni anakuja na mzinga yake anajificha hapo anapiga shots. Huyu Charango kama mko biashara na yeye ni sawasawa. Lakini wale watu walikupigia kura kama Wakikuyu masemechi yangu. Walikuwa wanaamuka asubuhi komera komera hashtag wanaitana wanabebana kwenda kukupigia. Hawakukaribii siku hizi. Wale watu hawakukupigia kura ndio mnakula nao. Charango akija State House atoki mikono tupu anaenda na pesa. Lakini wale watu walisimama na wewe umesahau kabisa momi. Unge utire kedo. Wale watu hawakukupigia walikupinga ndio wanakula saa hii. Ndio sababu masemechi yangu wengi walikuwa nakupenda kama pesa. Saa hii wanakuchukia kama shetani. Na ni kweli nakwambia kama rafiki yako. Wale Wakikuyu walikuwa wanakupenda Nyamuto kama mama kabisa kwa roho yao yote. Wakikuyu sana sana masemechi yangu. Saa hii wanakuchukia kama shetani sababu wewe umewatupa. Saa hii wale watu wanadili nao ni wale hawakukupigia kura. Saa hii watu wengine wanasema tuko broad based government. Tuko kwa broad based government. Saa hiyo unaona Mombasa, watu wameenda Mombasa. Ati wako na mkutano, watu wanakataa kuingia stadium. Wanalipwa pesa waingie. Kitambo kama ukienda kwa Wakikuyu, watu wanajileta tu wanajituma, hakuna kulipa. Mkutano yote ukienda yako, iwe ni Murang'a, iwe ni Mathira, iwe ni Kisii, watu ulipwa ndio wakuje kwa mkutano, ndio waone watu wamekuja. Watu wana mobilize watu, unawekea UDA, UDA ama ODM, ODM, watu wakuje ndio uone watu wamekuja, lakini ni udanganyifu. There is no love. Watu wa broad based government, broad based government wako kwa pesa biashara. Na nimesema Junet Mohamed ni kitu kidogo. Huyu Charango hakuna kitu. Popularity yake hakuna, iwezi linganishwa na COSMO CHOY. Nyamuto kama mama uliza NIS Intelligence, National Intelligence, nakwambia hiyo mtu anapendwa Kenya hii ni COSMO CHOY. Uliona hata State House watu ni mimi wanapiga nduru. Watu kama Charango ni bure, hakuna kitu Charango anakusaidia, ni bure.